Abraham kutoka Kigoma, kama yuko kutoka Kigoma Calvary, Kigoma, kanisa la Calvary. Salimia.
Praise God. Sijasikia bado. Unajua, toka nilipokuwa South Africa nilikuwa nasikia habari za mama na kwamba hapa ni mlima wa moto. Amen. Kwa sababu Mungu yuko katika kiti cha sifa sasa hivi, ambacho ndiyo kiti ambacho kinafanya miujiza ya ajabu. Amen. Kwa hiyo ninataka kusikia ame yako kama mfalme, unanyanyuka unasema eme kwa mfalme, ili mfalme anaponyanyuka kwenye kiti chake cha sifa anaangalia ule moto wa mlima wa moto upo kweli? Haleluya. Kwa ningependa sana hiyo. Praise God. Ninafurahi sana kumuona mama. Ninapomwangalia ninamkumbuka Mama Olande. Mama yangu napenda sana yule. Yaani nimemwona yeye nimejisikia kufarijika kama nimemwona yeye. Mungu akubariki sana mama. Kuna kitu nimepokea kutoka kwako. Jina langu naitwa Abraham Abdu. Mimi nazaliwa kwenye familia ya Kiislamu, lakini peke yangu nimeokoka. Nyumbani kwetu ni Kigoma, wilaya ya Uvinza, wale wanayepajua. Lakini kwa muda mrefu nilikuwa naishi Afrika Kusini toka nimeondoka na miaka 10. Na sasa nimerudi nyumbani tena. Kule nilikuwa katika kanisa la Calvary Pentecostal Church ambaye likiwa likiongozwa na Pastor John Baige, lakini sasa hivi aishakuwa marehemu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kuwepo tena hapa. Ninawapenda sana sana. Mungu awabariki.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Msiache kukaribisha wageni, wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua. Hao ndio malaika wa siku za enzi hizo zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ukirudi Kigoma, tunaomba salimia kwamba hakika kanisa la Mlima wa Moto ni moto wa kuotea mbali. Mahali hapa kuna moto usiozimika. Yaani ni mbele kwa mbele, ukirudi nyuma pancha. Hatukubali. Haleluya.